Na kama ulivyosikia kwenye taarifa yetu kuu, Israel imefanya mashambulizi ya anga katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, huku wanamgambo wa Houthi wakisema kwamba mashambulizi hayo yamewaua watu sita. Awali nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Mohamed Issa. Anaanza kwa kueleza sababu za hatua ilizochukua Israel.
Wahuthi ama hakika katika mgogoro wa Gaza ni Wahuthi pamoja na Iran ndio wanaunga mkono kwa karibu zaidi wapiganaji wa Hamas, na wakati ule pana mashambulizi kati ya Iran na Israeli, Wahuthi pia walikuwa wakishambulia Israeli. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu, lakini sababu ya pili ni kwamba Wahuthi wanazuia mienendo ya meli katika bahari ya Shamu, kwenye mlango bahari unaingia kwenye bahari ya Shamu, na hasa meli zinazolengwa sana ni zile ambazo zinabeba bendera ya Israeli. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili, lakini sababu ya tatu kwa hivi sasa, kwa kuwa Israeli imeamua kushambulia Gaza, kule kuishambulia Wahuthi kule Yemen ni kama vile kuondosha fikra za watu zianze kuangalia na mashambulizi yaliyoko Yemen badala tu ya kuangalia mashambulizi yatakayoelekezwa Gaza.
Na unadhani nchi jirani za Ghuba na Mashariki ya Kati zina msimamo wowote kwa sasa, huenda zikatoa msimamo wao?
Mashambulizi katika meli zinazosafirisha hasa mafuta na biashara kutoka mashariki ya mbali kupitia mlango wa au mfereji wa Suez Canal imesababisha kuporomoka sana kwa usafirishaji mizigo na biashara hata katika nchi za Ulaya, kiasi ya kulazimisha meli zizungukie katika pembe ya Afrika ya Kusini. Kwa hivyo kama hiyo ingekuwa ni sababu ya kuwaingiza mataifa ya Uarabuni Mashariki ya Kati kwenye vita na Yemen, wangeweza kuingia, lakini mataifa hayo yalishapigana kwa umoja wao dhidi ya Yemen kwa miaka 3 mfululizo na yakashindwa kuifanya chochote Yemen. Kwa hivyo sidhani kwamba mashambulizi haya yanaweza yakasababisha mataifa ya Mashariki ya Kati yaweze kuingia kwenye vita, na hasa vita yenyewe ikiwa mpiganaji ni Israeli.
Bei ya mafuta na usafirishaji unaweza kuathirika kutokana na mzozo huu.
Kuathirika kupo toka mwanzo, kwa sababu haya mashambulizi ya Wahuthi kwenye meli zinazosafirisha bidhaa na hususan mafuta hayakuanza leo, yalikuwepo na yameathiri. Ukiangalia rekodi za kiuchumi za upandaji wa bei za mafuta duniani zimeathirika sana, takriban huu ni mwaka wa pili wa tatu kuendea. Kinachotokea sasa hivi, patakuwa na kuathirika zaidi iwapo mashambulizi yatakuwa ni ya muda mrefu ya Israeli dhidi ya Wahuthi na ikawa imekuwa ni vita tuseme pana. Hapo kusema kweli, athari ya mafuta, bei za mafuta duniani zitakuwa zimeathirika sana, lakini kwa sasa hivi hatutegemei kwamba mashambulizi kama haya ya mara moja moja yanaweza kaathiri bei za mafuta na kuathiri nchi za Afrika.
Mzozo huu ama mashambulio haya unadhani yanaweza kutumika na makundi ya kisiasa ndani ya Yemen yenyewe kwa maslahi yao? Siasa za ndani ya Yemen zenyewe utazizungumzia vipi pia kwa ujumla?
Siasa za ndani ya Yemen kwa kiwango kikubwa zimetawaliwa na kundi moja sasa la Wahuthi ambao ni wa madhehebu ya Shia, lakini wakiungwa mkono na Iran kwa silaha na hata kidiplomasia. Wale walio kundi kubwa la Wayemen ambao ni wa madhehebu ya Suni, wao ni kama kwa sasa hawana nguvu. Walijaribu kuungwa mkono na Saudi Arabia na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati, lakini hawana nguvu za kijeshi kama walizonazo Wahuthi. Kwa hivyo mashambulizi kama haya labda yawe ya muda mrefu kiasi ya kuidhoofisha Wahuthi na kusababisha maisha yawe magumu zaidi, pengine tunaweza tukashuhudia kuibuka yawe ya muda mrefu kiasi ya kuidhoofisha Wahuthi na kusababisha maisha yawe magumu zaidi, pengine tunaweza tukashuhudia kuibuka kwa makundi ya wapiganaji wa Kisuni, wale wa Islamic State na makundi mengine wakapata nguvu ya kupambana na Wahuthi, lakini kwa hivi ilivyo, Wahuthi wana nguvu sana ya kuweza kuzima chochote kitakachotoka upande wa wapinzani wao.
Ehe, tuangazie sasa mzozo kati ya Hamas na Israel. Viongozi wa kike wa dunia wamekosolewa kusemekana kwamba sauti zao hazijasikika sana, lakini leo mke wa rais wa Uturuki Bi Emine Erdogan amemwomba mke wa rais Trump Bi Melania apaze sauti kutetea watoto wa Gaza. Hilo huenda likalegeza tuseme roho kidogo za Rais Trump na Bwana Netanyahu.
Hapana, ni sauti ya nyikani hiyo ambayo mtu yuko peke yake au hata wapaze sauti namna gani. Israeli hasikii sauti ya yoyote.
Kama Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mashirika ya misaada, mashirika ya haki za binadamu, Umoja wa Ulaya, wote wanapaza sauti, na bado Israeli anaanzisha mashambulizi makubwa ya kuichukua Gaza yote. Sasa hatutegemei sauti ya mke wa rais wa Uturuki au hata ya Melania Trump, mke wa rais wa Marekani, kwamba inaweza ikabadilisha mwelekeo wa vita iliyoko pale. Kwa kusema kweli, linalotokea Gaza linasikitisha na ni ushahidi kwamba mfumo wa ulimwengu wa kuwalinda walimwengu wanyonge umekwisha haribika kabisa. Na kusema kweli, labda Marekani aamue kama Marekani kumlazimisha Israeli iache mashambulizi, lakini si sauti ya mwanamke yoyote au rais yoyote yule mmoja wa dunia hii.
Vilevile pia kulikuwa na maandamano hapa na pale, yamefanyika eneo la Denmark, mengine yamefanyika Australia, lakini utapata si kwa kiasi kikubwa vile. Ni kwa nini unadhani mzozo huu wa Gaza imekuwa ni kama dunia nzima tu inatizama hali inavyoendelea?
Hii ni ushahidi ya kwamba walimwengu leo wanajali zaidi vitu kuliko utu. Mfumo wa dunia unatawala vitu na kuthamini vitu kuliko utu. Kwa hivyo wale wanaotawala mfumo wa dunia wakiongozwa na Marekani na mataifa washirika, kama hawatoathirika wao kiuchumi, jambo hilo halina maana kwao. Na kitu kinachosaidia kuporomoka zaidi ni pale mpaka wajumbe wa kudumu wa Baraza la Umoja wa Mataifa akiwepo Urusi, yeye mwenyewe sasa anahusika kwenye mashambulizi ya kushambulia nchi ya Ukraine. Vita ya Ukraine imekuwa na mchango mkubwa sasa mpaka kiasi kwamba Israeli wanaweza wakasema nyinyi mna wanasema utu, moral authority, ninyi mna mamlaka gani ya kimaadili ya kunikataza hiki ninachofanya, ikiwa wewe Urusi unafanya hayo hayo kwa Ukraine.
Israel nao wakaja kusema kwamba hawataki, na hivi sasa tunavyozungumza, Mohamed Issa, bado wa Palestina wanatolewa eneo la Gaza kwa kile Netanyahu alisema kwamba ni kujaribu kukomesha Hamas kabisa na kuwashinikiza watoe mateka wote kwa wakati mmoja. Upi mustakabali wa watu wa eneo la Gaza?
Mustakabali wa watu wa Gaza kusema kweli haueleweki kabisa, na kinachotokea kwamba Israeli anashambulia Gaza kwa sababu ya Hamas ni kisingizio tu, kwa sababu ya kukomboa mateka ni kisingizio tu. Mpango wa Israeli umeshaelezwa mara nyingi na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, kwamba wao wanataka kile kinachoitwa Eretz Israel, kwa maana ya Greater Israel, Israeli kuu. Israeli kuu ni eneo lote la Mashariki ya Kati, kati ya mto Nile na mto Euphrates. Ukiangalia bendera ya Israeli ina mistari ya bluu kulia na kushoto. Ile ilitengenezwa kistratejia. Igeuze ile bendera utaona juu na chini bendera mistari ya bluu. Ukigeuza wima utaona mstari wa bluu umekaa kulia na bluu umekaa kushoto. Hiyo ni kuonyesha kwamba wanataka eneo lote la Mashariki ya Kati. Na juzi Benjamin Netanyahu amesema kiasi cha kumfanya Rais Sisi wa Misri kupiga kelele kwamba haiwezekani hiki kinachozungumzwa kwamba Israeli kubwa, kwa maana mpaka Misri pia inatakiwa ije kuwa chini ya Israeli na mataifa mengine hayo. Kwa hivyo hiki ni kisingizio tu. Mpango wa Israeli wa muda mrefu ni kukalia mpaka Syria, Lebanoni na maeneo mengine yote yaliyoko Mashariki ya Kati. Wapalestina ni kama vile taifa lao sijui kama litakuja kuona mwangaza wa jua.
Na.